Tupo na kaka wa Mwijaku Don Muba ambaye ametoka Morogoro kufuata usiku wa stand up comedy, na kubwa hasa linaloendelea hapa ni la Mpoki. Tanzania inacheka. Kipi ambacho kimekufanya leo bana utoke Morogoro na kufika Dar es Salaam Oasis Village na unakwenda kuitazama show?
Ya bana, Mpoki ni mkubwa. Mpoki ni mkubwa kwenye tasnia ya kuchekesha, na ningekosa leo mimi unaponiona nimetoka safari.
Okay.
Ya, nimetoka leo Dubai, nimeingia hapo, nimeshuka, nikaambia lazima niwahi kwa show yake leo.
Eh bana.
Alivyoniambia tarehe 26 lazima itakuwepo, nikasema lazima niwepo. Mpoki ni mkubwa na hapa tupo naona kana nachelewa kuingia ndani.
By the way umechanganya kidogo, leo tarehe 27.
Tarehe 27, alivyoniambia tarehe 27 tu ya. Nikamwambia hiyo lazima niwepo. Kwa hiyo nimeshusha hapa fasta, nikasema lazima nihudhurie.
Tumeona ukaribu wa Mpoki pamoja na Mwijaku na tulishuhudia hilo mpaka kwenye siku ya ufunguzi wa nyumba. Tulikuwa wote pale nyumbani. Mpoki ni mtu wa namna gani kwa Mwijaku na Mwijaku ni mtu wa namna gani kwa Mpoki?
Sasa Mpoki ni ndugu yangu mimi.
Okay.
Ya, kwa hiyo ujio wake pale kwa Mwijaku mimi ndo nilimleta.
Wewe ndo ulikuwa sababu.
Mimi ndo sababu ya kumleta pale. Yaani pale alikuja kunisupport mimi. Kwa hiyo Mpoki la kwake la kwake la kwangu la kwake la kwangu la kwangu la kwake. Kwa hiyo mara nyingi hata shughuli zote za kifamilia nyumbani kwetu lazima ahudhurie kwa sababu yangu mimi, kwa sababu Mpoki always anaishi Dar es Salaam na Morogoro. Kwa hiyo akija Morogoro kule mwenyeji wake ndo mimi.
Wewe ni mkubwa kwa Mwijaku, umeoa?
Na mke na miaka 25 sasa hivi.
Una muda gani kwenye ndoa? Miaka 25. Kwenye kile ambacho kinaendelea hivi sasa kuhusiana na Haji pamoja na Zailisa huku kwa Dulla Makabila pamoja na Rushaina, bila shaka unakifuatilia.
25. Ninaona ni vijana, nafikiri maisha yenu watu wa Dar es Salaam haya. Maisha yenu ya mjini haya, maisha ya content, lakini sio maisha ya ndoa. Yaani maisha ya content kama anavyozungumza kila siku Mwijaku, mwanamke wa ndoa hawezi kuwa vile. Kama mimi unavyoniona mwanamke wangu yule pale, umeona kavaa kistara kabisa, kanyoka. Mwanamke wa kumuoa wa ndoa, maisha ya ndoa hawezi kuwa vile wanavyofanya kina Haji, wakina Haji, wakina Dulla, hamna maisha ya ndoa hapa.
Labda ungeweza kuwashauri nini sasa kama vijana?
Labda wajifunze kupitia Mwijaku, kwa sababu si wengine wakijifunza kupitia Mwijaku watafanya maana sana.
Unadhani nini sababu inakuwa ndoa za siku hizi imekuwa ni ndoa za maonyesho tena, sio kwamba kuna userious wa watu wanahitaji ndoa kwa ajili ya kuishi maisha ya ndoa?
Hapana, ndoa zipo za serious, ila kwa wale ndo maisha yao hayo.
Okay.
Ina maana hawezi kuishi bila kufanya vile. Kama Mpoki hawezi kuishi bila kuchekesha. Sasa Haji ndo maisha yake.
Ni maisha yake.
Kwa hiyo Mpoki lazima achekeshe ndo aishi. Sasa Haji naye mwenyewe lazima afanye vitu vile content ndo apate content. Na maana angenyamaza ungemuelewaje?
Okay.
Kwa maana ilikuwa mambo ya mpira sasa hivi hakuna. Unategemea afanye nini? Na maana mambo yale sasa, maana leo atamwacha mwaka huu, ataoa, ataacha yule, ataoa yule mwingine, hivyo hivyo mpaka anakufa. Ina maana ndo lifestyle yake iko pale.
Kwa dhumuni ni wao kuishi kwenye vinywa vya watu.
Ya, na maana pale ndo wanatengeneza content na pale ndo wanapoingiza hela. Kwa
By the way, leo tuna siku muhimu kwenye nchi yetu ya Tanzania, kwa maana ni kumbukizi ya siku ya kuzaliwa kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa nafasi yako una lipi la kumwambia na una lipi la kuambia wale ambao wamehudhuria usiku huu wa stand up comedy ya Mpoki?
mimi naambia mama happy birthday, happy birthday. Nilipenda kuhudhuria shughuli ya mama imeandaliwa na Clouds. Nilikosa nafasi ya kuhudhuria kule sababu ya stand up comedy. Babu nilitegemea nikienda kule kuhudhuria ile birthday ya mama huku nitapamisi. Lakini vile vile tuna wish tutamsherehekea hapa hapa na Oasis Village. Nategemea Mungu amuongezee miaka mingi azidi kutuongoza katika nchi yetu.
Unamwambia nini mkeo?
Mke wangu naye afuate nyayo za mama. Maana wote wanawake afuate nyayo za mama, siku moja naye aje kuwa rais na mimi nitakuwa mume wa rais.
Mume wa rais. Shukrani sana.
Asante sana.